Kuna tatizo kubwa na nyinyi najua mnafahamu kwamba kuna wizi mdogo mdogo unaotendeka wakati watu wakifanya shughuli zao za kawaida za kila siku. Uongo kweli? Sasa wizi huu unafanyikaje? Tumebaini kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanaouza mifuko, na mara nyingi ninyi wafanyabiashara wakubwa wa machinga mnawapatia mifuko hii, lakini si wote ni wema kiasi kwamba wakaweza kufanya biashara hiyo bila kufanya uhalifu au kushiriki kwenye uhalifu. Hilo ni jambo la kwanza. Uongo kweli? Jambo la pili, tunaona kuna vijana wanatumia msongamano huu ambao tunao katika maeneo yetu ya barabara ya Pamba na maeneo mengine hapa katika kata ya Pamba. Wanatumia msongamano ule kuweza kuwaibia watu vitu mbalimbali, kuanzia simu, pochi za kina mama na mali zozote. Lakini vijana hawa wanafahamika na mara nyingine watu huibiwa mbele yenu ninyi wa machinga. Sasa swala langu kubwa au tatizo langu kubwa kwenu ninyi wa machinga ni moja hili. Mtu anaibiwa, unaona kabisa mtu anakwenda kuibiwa au mtu ana harakati ya kwenda kumuibia mtu. Wewe machinga upo, unaona, huchukui hatua. Kitendo hiki ni kibaya sana.
Ni kuangalia utulivu na amani tuliojiwekea toka enzi za ukoloni, kwamba pamoja na wamachinga na vitambulisho vyao mmoja mmoja, tunahitaji sasa wamachinga hawa kama alivyosema OCS wawe walinzi wa wahalifu wa eneo letu. Sisi tunaamini wamachinga mkikaa upande wa usalama, vibaka na wezi wa mifukoni wataisha. Izingatiwe kata ya Pamba imebeba wilaya ya Nyamagana. Tunaambiwa wilaya hii kwa takwimu za kawaida huwa tuna watu 500,000 tu, lakini kwa siku wanaoingia na kutoka tunahesabiwa milioni 1 na kitu. Sasa hawa 500,000 wanaoingia, wengine ni wageni, wengine wanaweza wakawa na tabia mbaya ambazo ulinzi na usalama unazilaumu. Sasa nikuombe mwenyekiti, na wewe wamachinga hawa mtusaidie ulinzi na usalama wa kata ya Pamba.
Juzi tumepata taarifa kuna watu wameanza kushika nondo, marungu na visu, na wale watu wanaanza saa 12 au saa 11 alfajiri, wanategea wale watu wakuja kufungua biashara. Tunatoa rai kama alivyosema OCS wa kituo cha Pamba, tunaomba mtupe taarifa, sisi tukiwakamata kama sheria inavyosema tunawapeleka mahali husika na sheria za kinidhamu zitachukuliwa juu yao hao watu, kwani hakuna sheria inayoruhusu mtu kutembea na kisu, mtu kutembea na nondo au mtu kutembea na rungu lolote, kwani wewe sio kazi yako hiyo. Sawa jamani? Kwa hiyo mtu atembee kama alivyo na smartphone yake.
Ndugu zangu, na sisi tusiwe sehemu ambapo ya kusababisha mteja ambaye anakayetaka kuja kununua kwako, unamuona kabisa huyu jamaa anakuja kumpiga ndole, alafu unamwacha ampige, alafu wewe akupi hela, alafu wewe unamuogopa eti yule mtu. Licha tu ya OCS kusema kwamba tunajenga hofu, hapana, lakini mtu anakuja ananunua kwako, anaibiwa, wewe usipate hela, alafu na wewe unalizika, alafu unalalamika hali ngumu. Haiwezekani.